Naomba nimkaribishe Dr. Mohamed aweze kuwasilisha topic hiyo, lakini kwa kuanza aanze kwa kujitambulisha, alafu aendelee na kuwasilisha topic hiyo. Na kwa ambao wanatufuatilia live katika mtandao yetu ya kijamii YouTube na Facebook, unaweza kuuliza swali kupitia kwenye comment hapo, na swali lako Madam Antiashisha atalileta kwenye meza hapa. Naomba niwakaribishe. Dokta, karibu sana.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mohamed Ali Musa.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ni daktari ambaye sasa nasomea udaktari bingwa wa masuala ya dharura Chuo Kikuu cha Alexandria nchini Misri. Ningependa kwenda moja kwa moja kwenye mada kwamba tumezungukwa sasa hivi katika janga hili la corona, ambalo corona wanasema imeanza hivi karibuni, imeonekana kirusi hichi novel, kwa maana kwamba ni kirusi kipya bado, na watafiti wanaendelea kukisoma kwa karibu zaidi kwamba kimeanzia wapi, bado haijulikani vizuri, majibu ya kisayansi bado hatujapata jibu vizuri, lakini almuhimu novel coronavirus imeonekana nchini China, Wuhan, mwishoni mwa mwaka 2019, na ndio maana inapata jina la hilo COVID-19, na imekuwa ikisambaa kwa haraka sana kwenda katika nchi jirani, na hivi sasa karibu ulimwengu mzima unalo cases mbalimbali za wagonjwa wa corona. Sasa tuende moja kwa moja haraka haraka, ni kwamba COVID-19 inasababisha homa, inasababisha kifua kikavu na pia shida ya kupumua. Kwa hiyo wagonjwa wengi wanafanana na maradhi ya nimonia. Wagonjwa wengi wenye corona inafanana moja kwa moja na maradhi ya nimonia. Kwa hiyo si wengi ambao wanaumwa sana hadi kulazwa hospitali. Kwa hiyo wako wachache ambao wanaumwa sana hadi kubidi kulazwa hospitali, na viongozi takriban dunia nzima wanasisitiza kwamba watu wabaki majumbani ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa huu wa corona. Unaenea vipi? Unazungumzwa sana sasa hivi, unaenea kutoka mtu kwenda mtu, na inaenea kwa mtu mgonjwa ambaye atakohoa au atenda chafya au hata kuzungumza akiwa yuko karibu na watu. Na ni mgonjwa ambaye ameathirika na virusi hivi anaweza kusambaza kwa kukohoa au kwenda chafya au hata kuzungumza karibu na mtu. Kwa hiyo inashauriwa sana mtu ambaye anaumwa afunike uso wake, pua yake na macho na mdomo, ili kuepuka kusambaa kwa virusi hivi vya COVID-19. Na ni rahisi sana kusambaa ugonjwa huu wa COVID kuliko homa ambayo tumezoea mafua. Dalili zake zinapata kuanzia siku 4. Mgonjwa wenye virusi wa COVID-19 anaanza kuonyesha dalili kuanzia siku 4 hadi 5, wengine wanafika hadi wiki 2. Kwa hiyo inazungumzwa incubation period ya ugonjwa huu ni kati ya siku 3 mpaka wiki 2. Na ndio maana mgonjwa anatakiwa akae isolated, yani atengwe kipindi hicho ambacho tunaona ugonjwa huu unaweza ukadhihirika kwa wale wenye kuwashuku. Dalili yake ni homa kali, kifua kikavu, mwili kuchoka sana, maumivu ya misuli na upumuaji wa shida, Kwa hiyo wachache wengine hupata pamoja na kuumwa na kichwa, mafua pamoja na koo, vidonda vya kooni, pamoja na ladha, yani kutohisi ladha vizuri, na pia maradhi mengine kwa mfano ya matumbo, kwa mfano ya kichefuchefu na kuharisha. Nani amwone daktari ambaye atakuwa na hisi kuwa na dalili hizi za COVID? Mgonjwa, mtu ambaye atajihisi ana homa, ana kifua kikavu pamoja na upumuaji wa shida, basi ampigie simu daktari au nesi yake ili kumweleza shida hizi ambazo aidha amezipata katika siku 14 zilizopita, ikiwa alikutana na mtu ambaye tayari amethibiti ama ana ugonjwa huu, au amesafiri katika au anaishi au amesafiri au yuko pamoja na jirani na watu ambao wengi wana maradhi haya ya corona. Kwa hiyo yule ambaye atahisi dalili hizi nilizoeleza, kabla ya kwenda hospitali, kuna namba simu zimetolewa katika mataifa mbalimbali ikiwemo East Africa, Tanzania. Kabla hujafika hospitali unaweza kupiga simu hizo Na ukaeleza nini unajihisi na hatua gani ya kufuata baada ya hapo. Sio wagonjwa wote kama nilivyosema, sio wagonjwa wote wenye corona wanapaswa kulazwa hospitali, kwa sababu hospitali tuweke tu wale wagonjwa ambao ni severely ill, yani wagonjwa wenye kuhitaji uangalizi wa karibu sana. Nitaeleza mbele zaidi nini la kufanya ikiwa utaonekana na dalili hizi. Vipi unapimwa sasa? Sio kila mgonjwa ambaye atajihisi kuwa na kifua, mafua anapaswa apimwe corona. Hapana, utakaa isolated kama nilivyoeleza. Ikiwa umetoka katika nchi ambazo zina maambukizi haya na ukiwa na dalili hizi nilizoeleza hapo juu, basi utatakiwa ufanyiwe kipimo cha corona. Sio mtu yote ambaye ataonyesha dalili, wale ambao tayari wataonyesha dalili nyingi kama nilivyoeleza, ikiwemo upumuaji wa shida, atatakiwa afanyiwe vipimo, na vipimo hivyo vikiwa vitaonyesha positive, atatakiwa matibabu vipi afanye, nitaeleza mbele kidogo. COVID-19 inatibiwa vipi? COVID-19 ndugu zanguni, hakuna tiba ya moja kwa moja, hakuna direct treatment kumuua kirusi huyu ambaye anaitwa COVID-19, bali kuna nini? Kuna supportive treatment, yani matibabu yale ya dalili. Mfano, mgonjwa ana homa kali, anatakiwa apate dawa za homa. Upungufu wa maji mwilini apate kuongezewa maji mwilini. Kwa hiyo mgonjwa anapaswa sana awe anakunywa maji mara kwa mara. Maji mara kwa mara kwa wale ambao wana nini? Wana mild illness, yani wana shida ndogo. Kwa hiyo si lazima uende hospitali baada ya kugundulika tayari uko positive. Nini unakufanya nitaeleza mbele vipi usiambukize wagonjwa wengine. Kwa hiyo hapa tunazungumzia self isolate. Utapogundulika tayari unayo shida hii ya COVID-19, la muhimu kabisa ni baki nyumbani. Mataifa yote yanasisitiza hivyo, stay home. Sehemu salama kabisa ni kubaki nyumbani and self isolated, yani ujitenge mwenyewe, ufanye shughuli zako mwenyewe nyumbani na nini hivyo, kaa mbali na watu, kaa mbali na watu. Kwa hiyo hii itategemea na dalili ambazo utaendelea kuonyesha kipindi chote ambacho uko mbali na watu. Na kuna watu baada ya hapo unaweza kupimwa tena ikakutwa negative, basi tayari kuna muda bado utatakiwa uendelee kukaa kidogo mbali na watu hadi itaponekana negative kipimo kingine. Kwa wale ambao wataonyesha dalili, wale ambao wataonyesha dalili ya kuumwa sana, wale ndo watapaswa waende hospitali, watachukuliwa hospitali na watapata huduma maalum kwenye intensive care. Kama tulivyosikia katika mataifa mbalimbali wanaweka isolation treatment area. Kwa hapa Zanzibar, isolation treatment area yetu ni Kidimni, hospitali maalum ya wagonjwa ambao wameonekana wanavyo virusi vya COVID-19, wanatibiwa katika hospitali maalum iliyotengwa na serikali iliyopo Kidimni. Kwa hiyo kule wanatibiwa wale ambao tayari wako positive, na kwa taarifa tulizonazo alhamdulillah ugonjwa wetu unaendelea salama, unaendelea vizuri. Sasa bado hakuna chanjo yote iliyogundulika mbali ambazo wataalamu wameshatufundisha. La kwanza kabisa ni practice social na watu. Tumeshiwa sana na serikali nyingi ambazo zinatangaza duniani kwamba epuka michanganyiko sio lazima. Toka nyumbani kwa ajili ya kwenda kununua vifaa vya muhimu. Kwa mfano, unaenda sokoni kununua chakula, rudi nyumbani. Unaenda kununua pharmacy dawa, rudi nyumbani. Unaenda hospitali, rudi nyumbani. Kwa hiyo epuka kuchanganyika pasipo kuwa na sababu ya msingi. Nawa mikono kwa sabuni mara kwa mara. Nawa mikono kwa sabuni mara kwa mara, na mikono hiyo epuka kugusa mwili wa watu au kugusa sehemu mbalimbali. Kwa mfano, tumeshauriwa kuepuka sana sasa hivi kipindi hichi kusalimiana kwa mikono, kuepuka kwa karibu na watu. Mita moja huwa inawekwa katika misikiti ili kuepuka nini? Kuwa karibu na watu sana. Kwa hiyo epuka nyingine, avoid touching your face, epuka kugusa uso wako. Sasa sehemu ya mdomo, pua na macho. Na pia Washauri wataalamu wanashauri pia epuka kusafiri sehemu ambazo kuna za COVID-19. Kwa hiyo safari ambayo si lazima kwa muda huu tujitahidini sana sana kuepuka. Huo ndio ukweli. Kwa kumaliza, uvaaji wa COVID wa kuvaa mask namba moja iwe kwa mgonjwa. Mgonjwa tu mara tu anapogundulika kwamba ni mgonjwa wa COVID-19, yeye ni wa kwanza anapaswa avae face mask. Na face mask ni zile ambazo zinapatikana kwenye mafamasi, hizi ambazo tunaita surgical masking. Maski kadha wa kadha zinatengenezwa za vitambaa, za kufunga tu kwa kitambaa chochote, material yote nyingine, bado hazithibitishi moja kwa moja kwamba zina uwezo wa kuzuia kutoka kwa virusi vile. Namba moja kabisa ambayo inashauriwa ni surgical mask ambazo zinapatikana kwenye vifaa vya hospitali. Wa pili ni yule ambaye anamhudumia mgonjwa moja kwa moja. Yule ambaye anamhudumia mgonjwa moja kwa moja anashauriwa kuwa kuvaa mask hii ambayo tunaita surgical mask. Pamoja kwamba virusi hivi vimezungumzwa kwamba zaidi vinasambaa kwa njia ya droplets, yani maji maji, kwa maana zinatua chini, zinakimbilia haraka chini kwenye surface au chini, lakini bado kuna mazungumzo yanazungumzwa kwamba yako ni airborne, yani zinabaki hewani kwa masaa kadhaa. Kwa hiyo sisi sote ili kuepukana kukutana na virusi ambavyo viko hewani, la muhimu kabisa ni nini? Baki nyumbani, baki nyumbani. Tuepushe kabisa mabaraza yasiyokuwa ya msingi, tuepushe kabisa kufanya sehemu ya mikutano ambayo si lazima sasa hivi. Warsha, kongamano za kadhalika zote zimefutwa na serikali, na bado lakini bado elimu ya kutosha inapaswa kuwapelekea wananchi kujua kuhusu habari hii ya COVID-19. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa nini mtu abaki nyumbani? Tunazungumza kwa nini abaki nyumbani? Kwa nini ufanye ikiwa nini ufanye? Nini ufanye ikiwa unaye mgonjwa nyumbani? Hilo muhimu sana hilo. Ikiwa unaye mgonjwa nyumbani mwenye COVID-19, nini ufanye? Kwanza kabisa mgonjwa huyo anatakiwa akae mbali na wengine, manake kuwe na chumba maalum ambacho kitakuwa kinamhudumia yeye peke yake, na matumizi ya face mask ambayo atavaa yeye mwenye mgonjwa, ingawa pamoja kwamba hii medical mask itakosekana, kujifunika kwa scarf, yani kitambaa chochote au material yote bado inaweza kukusaidia, lakini bado kiwango cha kitaalamu bado wanasema virus anaweza akapita katika maeneo haya. Kwa hiyo tuwe na kawaida ya kuosha mikono mara kwa mara, na sehemu zote ambazo anatumia mgonjwa zisafishwe mara kwa mara ikiwa tunaye mgonjwa katika eneo. Ndugu zangu, nadhani hii ni inatosha. La kumalizia muhimu sana. Vipi tufanye kuondosha sintofahamu na kuwahaka kwa raia kuhusu hii COVID? Tumekuwa tukisikia maneno mbalimbali mitaani yenye kuongeza hofu, kwamba hii habari, lakini la muhimu kabisa, hakikisha kwamba tunafata yale maelekezo yanayotolewa na wataalamu wa afya na serikali kwa jumla, na tuwe tunakula vizuri nyumbani, tufanye shughuli za kawaida nyumbani, usikae tu depression kama mtu analala na anakuamka tu nyumbani. Kaa nyumbani, changanyika na watoto wako katika kuelimisha vipi vya kuepukana na magonjwa haya. Elimu itolewe kwa watoto, madarasa yafanyike majumbani, kifamilia, yani nakusudia. Na pia epuka kugusa uso wako na pua, mdomo kwa mikono ambayo sio safi. Hiyo kwa fupi nadhani nimefikisha ujumbe fulani, na inshallah tuwe wenye kuyafanyia kazi, na jingine tupate taarifa rasmi kutoka kwa wataalamu wa afya na serikali kuhusu magonjwa haya. Asante sana. Shukran sana.
Asante doctor. Asante kwa presentation nzuri, nafikiri kila mtu amefahamu. Sasa ni wakati wa kukaribisha michango kutoka kwa washiriki wengine pamoja na maswali. Michango pamoja na maswali. Na kwa ambaye Sawa, nimeona unataka ku unmute, of course unmute, lakini kuna njia hapa ambao tayari washai kushiriki wanajua namna kunyanyua mkono, ila kwa leo nafikiri kuna watu wengine ambao hawajawahi kushiriki, nita unmute, lakini tafadhali tuende katika utaratibu kidogo, tuulize ni iwe mpaka mtu uruhusiwe ndio uweze kuongea. Ya, naomba nikaribishe swali, mwenye swali yoyote kwanza na ama mchango.
Wenyewe nenda.